Esther Passaris, wanawake hao wametembea hadi majengo ya bunge la kitaifa huku wakipeana maua ishara ya amani. Huku haya yakijiri, washukiwa 17 waliodaiwa kuhusika katika vurugu hizo wataendelea kukaa ama kusalia rumande kwa siku 7, uchunguzi ukiendelea. Lame Kaungo na mengi zaidi.
Ni katika jiji la Nairobi ambapo wafuasi wa kike wa Azimio wakiongozwa na mwakilishi wa wanawake kaunti ya Nairobi wamefanya maandamano ya amani kulaani vurugu zilizoshuhudiwa katika kaunti ya Uasin Gishu dhidi ya kinara wa ODM Raila Odinga. Wanawake hao walitembea hadi katika majengo ya bunge la kitaifa huku wakibeba mapango na maua kutangaza amani. Passaris alilaani vurugu hizo na kutaka wananchi kudumisha amani huku akiwakosoa viongozi wowote wanaohusika katika vurugu.
Happened in Iten should never happen to any candidate again. And our youth, we have so many youth that have been arrested. Majority of them are going to have huge fines and they will spend the electioneering period in cells. So please do not be misused, because that politician who's misusing you will cut all links with you, because the minute he's seen to be associated with you, he himself will be incriminating himself. So please do not be misused. Allow all the candidates to come out and vote. All right? And come out and campaign and then come out and vote. So we want to say thank you to Daughters of Raila, thank you to the Queens of Raila, and thank you to the Warembo for standing up and saying we can do a peaceful election. White is a symbol of peace, just like we had with Embrace. We want to make sure that no candidate, especially the politicians, do not engineer any violence on the grassroots, because that's where you're misleading our youth. Thank you and God bless Kenya.
Hata hivyo, mbunge Ayub Savula aliongoza maandamano kama hayo katika mji wa Kakamega akiwa na wafuasi wa kike wa Azimio wa kaunti hiyo. Huku hayo yakijiri, mbunge John Mbadi, Junet Mohamed na Babu Owino walifika mbele ya DCI hii leo kueleza wanachokijua kuhusu vurugu za Uasin Gishu.
So we want to condemn, we have shared with the police what we know. We gave them a statement of almost pages, what happened that day, when we arrived there, what happened, how we were almost being killed there. We have shared with them, and we hope they will take necessary action, because this is a very serious matter. This is an isolated matter that is different from any other matter that happened before.
Across the country, that this isolated incident should not make our supporters behave differently. Continue behaving civil, continue conducting yourselves with decorum. We have a country to protect. We don't want this country to burn.
Tuliona kifo na tuliona sura ya kifo, na sura ya kifo ni kifo iko na sura mbaya sana. Hakuna mtu yote anaweza tamani kuona hiyo sura ya kifo.
So really, we really just want to call for civility, respect, let us carry.
Lame Kaungu, LookUp TV, Nairobi.
Na mwito wa amani ni muhimu wakati wote sasa ambapo nchi inaelekea katika uchaguzi mkuu tarehe 9 mwezi Agosti.